Yes sir, bado tunaendelea kutokea SA South Africa kwa mwanamama Zari the Boss Lady, the beautiful baby ambaye kiukweli haishiwi vituko, yani ni vituko baada ya vituko. Na leo hii ni kali kidogo kwa sababu kupitia Instagram yake tumeenjoy kinomanoma kwa hiki ambacho anakifanya. Wanasema kuna vitu usivyovifanya ukiwa mtoto basi utavifanya ukubwani, lakini pia kuna vitu ambavyo unaweza ukavifanya ukubwani vilitakiwa uvifanye utotoni. Hii sijui imekaaje, lakini naamini iko hivyo. Sijui pia ina ukweli gani. Kuna washikaji pia hutumia hii kauli kujificha, kufanyia uovu. Anasema usipofanya hizi mambo sasa hivi bwana utajikuta unafanya uzeeni. Let me do this time. Inakuwaga isau ndio yetu, inabidi kuna vitu pia tusiforce sana kuvifanya kwa sababu tunaogopa kuvifanya baadaye. Sasa jana Zari the Boss Lady ameshare na sisi moja kati ya video clip ambayo kiukweli ukipita kwenye maoni utaona watu wengi wanadai kwamba hizi mambo unazozifanya alipaswa afanye Tiffah, siwe mtu mzima. Yani kiukweli umeboa sana, japo wachache wameweza kusupport na kupenda kile ambacho Zari amekifanya. Basi nikujuze idea nzima ya kitu ambacho alikuwa anakifanya Zari, lengo lake lilikuwa ni nini, na baada ya hapo kukaja na hayo maoni ambayo raia wamekuja nayo, au vipi bwana? Anasema kama mama kama mtoto, hivi ndivyo mambo huenda. Wanaitazama Hot Chamber kutokea wapi, ikiwa ni East Africa, inapendeza ile kinomanoma kutokea +254 Kenya, inakuwa poa pia kwa kile ambacho mnakifanya sasa hivi kwa kunitumia maoni yenu kupitia HOT Chamber. Unaitazama Hot Chamber kutokea +256 UG Uganda, inapendeza ile kinomanoma kutokea Burundi pamoja na Rwanda. Najua pia mnaenjoy kinomanoma kwa kuitazama Hot Chamber. Make sure that umesubscribe saa hii hapa ili uendelee kuenjoy ile kinomanoma kutokea kwetu hapa mjengoni. Sawa, sasa jana mida fulani hivi ya jioni jioni, wakati tumetulia zetu, so baadaye nikawa naona hali ya hewa imechafuka mtandaoni na nini, watu wanajaribu kuzungumza ya kwao kuhusiana na Zari, nikaona Zari zimekuwa nyingi, so ikabidi pia nipite, na baada ya kupita pale nikaona kuna vitu muhimu kabisa vya kushare na wewe mtazamaji. Kubwa zaidi ni kile ambacho Zari alikuwa anakifanya kwa siku ya jana. Alikuwa anafanya ni kitu kama naweza nikasema ni kama show fulani hivi fupi tu ambayo Zari aliamua kuifanya, ikihusisha matukio tofauti tofauti kwa nyakati tofauti tofauti. Kwa mfano kuna tukio ambalo alikuwa akilielezea, kwa mfano mtoko au namna ambavyo mtu anavyotakiwa kuwa wakati au mfano wa kwenda ofisini maybe, hizi mudi tofauti tofauti vile ambavyo huwa zinakaa. Nafikiri ilikuwa ina sound hivyo bana, yani mudi tofauti tofauti ambazo mtu anakuwa nazo ama muonekano ambao anakuwa nao mtu kwenye hali ambayo ya wakati husika. Sijui kama naeleweka hapa, naona najaribu kutumia pia uwepesi tuelewane, lakini kidogo mambo magumu, ila I believe unanielewa. Yani in short alikuwa anafanya kitu kinaitwa show off fulani hivi ya kawaida, ila ikiwa na utoto mwingi sana. Kwa mfano kuna mwanzo alianza na tukio la kwanza likionyesha mudi ya mtu anapokuwa anaelekea ofisini. Nafikiri niliona hiyo pia, akiwa kwenye vazi fulani hivi zuri, nafikiri la kiofisi kabisa ili hapa. Baadaye tena alikuja na vazi moja, kuna hii hapa yani alisema ni okay, kuna influencer ambapo tuliona akiwa amevalia vazi koti fulani kubwa na gauni jeupe ndani, lakini ni mtu ambaye alikuwa anapenda sana selfie na nini. Bwana, hao influencer huwa tunafahamu vipi vile ambavyo hufanya vitu vyao. Lakini pia kuna nyingine mwenyewe alisema vazi au mudi ya mtu ambapo anakuwa anaelekea gym, vile ambavyo anakuwa anaonekana au vipi. Nafikiri hiyo pia aliweza kuelezea akiwa amevalia skin, akiwa ameweka taulo begani, lakini pia akiwa amevalia nafikiri nguo ya ndani fulani, akiwa amevalia na top yake fulani kali. Hizo hapo bwana. Lakini kuna nyingine hivyo na kujuza ofisini na nini. Moja kati ya vazi ambalo watu wengi nafikiri waliipenda ile kodi ni hii ya sketi fulani hivi, kiji sketi fulani, lakini pia akiwa na top fulani juu, ikiwa ime sound pia. Na hii ni moja kati ya kile ambacho watu wengi nimeona kivazi walikipenda sana raia bwana. Maoni yalikuwa mengi sana kwenye hili Vazi. Wengi walisema okay, sawa. Wengi niliona mlipendezewa sana na hicho kivazi cha Zari cha ofisi. Hili ni vazi ambalo alikuwa anaonyesha aina tofauti tofauti za nguo au uvaaji na mudi ambazo watu wanakuwa nazo kwa nyakati tofauti. Lakini kwenye gym mood pia, kwenye hii anaita gym pick up mom, ilikuwa imesound sana, watu wengi pia waliweza kuipenda na akasema imekaa poa. Hiyo ndio namba ambayo watu pia waliweza kuipenda kwa kile ambacho Zari alikifanya. Lakini pia kulikuwa kuna kodi nyingine pia ambayo aliweza kushare na sisi, staili nyingine pia ambayo watu waliipenda. Nafikiri hiyo ilikuwa ni kama mama kumpeleka mtoto hivi somewhere, I think kitu kama hicho hapo bwana. Lakini mwisho wa siku watu wanasema Zari ulichokifanya ni utoto mwingi sana, alafu umekuwa wewe, hebu acha hizo mambo bwana. Hivi ndivyo mambo yalivyojaribu kwenda. Endelea kuitazama Hot Chamber. Sasa make sound yetu out media hapa. What is bad need? See you next time. Oh yeah.